Hii ni Mtoro TV.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جاز به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبابي الكرام، nikumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, nazo rehma na amani zimmiminikie, zimteremkie, zimfikie, zimshukie, zimbubujukie kwa wingi kipenzi wetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu taala, nipo ndani ya msikiti mkongwe. Hii ni fursa dhahabu kujumuika na Waislamu katika msikiti unaonawiri kama huu. Mwenyezi Mungu atudumishe katika Uislamu Kama namna anavyohudumisha msikiti huu kwa Waislamu. Insha Allahu Taala, mada yetu ya leo ni mada nyeti, ni mada ambayo 99% ya waume wanaipenda. Hakuna mume ambaye ukimpa mada hii hatoipenda, hakuna. Lakini ni mada ambayo kwamba haipendwi na wanawake, na kwa kuwa mimi ni kipenzi cha wanawake, basi nitawalinda kwa namna yoyote ile ili wasiumizwe kupitia mada hii. Mwenyezi Mungu Subhana anazungumza ndani ya surati An-Nisa, aya maarufu ya 3. Allah Jalla Jalaluhu asema, wa in khiftum an la tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum an la ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Katika swala zima la adala, Mwenyezi Mungu Subhana anatuhabarisha sisi Waislamu kama namna tunavyopaswa kuwa makini na kuwatendea haki mayatima na uadilifu. Mizan hiyo hiyo inakwenda sambamba na kwa anayeoa mke zaidi ya mmoja. Unapooa mke zaidi ya mmoja ni katika mambo ambayo kwamba waume wa Kiislamu milango hii iko wazi, ama mlango huu ni maftuh, ni mlango maftuha, yani uko wazi kabisa kwa kila mume ambaye kwamba yuko tayari kwenda njia hii karuhusiwa. Lakini sasa Mwenyezi Mungu Subhana asema, na iwapo mutahofia ya kutohukumu kwa usawa katika mayatima, basi waoweni munaowataka miongoni mwa wanawake wawili, watatu, wanne. Na iwapo mtahofia ya kwamba hamtofanya uadilifu, basi bakini na mmoja. Hilo kwenu nyie itakuwa ni busara iwapo mtafanya maamuzi kama hayo. Kuoa mke zaidi ya mmoja kuko sampuli mbili ambazo ulamaul fuqaha wamekubaliana. Kuna kuongeza mke kwa siri na kuna kuongeza mke dhahiri. Istimbat ambayo tumeifanya sisi hapa Mombasa, waume waliooa kwa siri dhidi ya waume waliooa kwa dhahiri, waume waliooa kwa siri ni 70%, waume waliooa kwa dhahiri ni 30%. Sasa madhara ya kuoa siri ni mengi kuliko faida, na ni ruhusa kuoa siri. Lakini sasa Muislamu anapooa siri kwa jambo ambalo kwamba linapaswa liwe na uadilifu, panakuwa na changamoto kubwa zaidi ya Muislamu anayeoa dhahiri. Naomba muniruhusu nidondoe baadhi ya changamoto ambazo zipo kwenye kuoa siri. Muislamu anapooa siri anakuwa mke aliyemuolea siri anakuwa kama akiba, kwa sababu hatoweza kuzigawanya siku ipasavyo. Changamoto ya kwanza. Na changamoto ya pili, yule aliyemuoa siri nafasi yake inakuwa ni haba kwa sababu ya kutambulikana na yule aliyeolewa dhahiri. Kuongeza mke zaidi ya mmoja limekuwa ni ushabiki katika umma wa sasa. Ni jambo ambalo kwamba limewachukiza wanawake wengi kwa sababu ya utepetevu wa hawa waume ambalo kwamba wanaliendea jambo hilo kuwanyima haki baadhi ya wanawake kuliko wengine. Na hapa naomba munivumilie, manake wakati mwingine daktari anaweza kupa dawa chungu lakini ikaponya haraka kuliko dawa tamu. Kwa hiyo nikigusa gusa nyoyo kwa dawa chungu munistahamili, si kupenda kwangu. Unapooa dhahiri mke wa pili, inakuwa umeweka moja kule ukaweka moja huku, alama zinakuwa ni alama sambamba pande zote mbili. Unakuwa na uwezo wa kugawanya siku na vinginevyo ambavyo kwamba vitafanya biatu ziwaj, mazingira ya ndoa ya kwako kuwa ni salama na rafiki sana. Lakini kuoa mke zaidi ya mmoja inampasa Muislamu awe na mambo matatu kama namna Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah alivyoeleza. Hii adala ameitolea vigawanyo vitatu vinavyotimiza adala. Qad kusimatil adalatu ala thalathati aqsami, hakika imegawanywa adala katika vigawanyo vitatu. Kasema ya kwanza ni istitaa, uwezo. Uwezo waume wenzangu, wanawake wanataka matunzo. Kwa hiyo unapotaka kuongeza mke zaidi ya mmoja, hakikisha uwezo wako wa mfuko uko vizuri. Yuko bwana mmoja siku hiyo amekwenda kuoa mke wa tatu. Sasa kapeleka posa na anataka kuozeshwa hapo hapo. Akatumia lugha fulani za kijanja janja ambazo vijana wengi baadhi wa siku hizi wanapenda kuzitumia. Akasema mimi na uongo inaruhusiwa zaidi ya mke mmoja. Akasema mimi na wake na mke mmoja, wewe ndio mke wa pili. Hivyo basi nataka nimpigie shekhe ustadhi wangu anayeniozesha, madamu umenikubalia basi tusicheleweshe jambo la kheri, alicheleweshwi. Basi akampigia simu. Kwa bahati nzuri ama mbaya, akaweka loudspeaker. Basi ustadhi akapokea. Naam, asemaje ba? Sema ustadhi, mimi nina azma ya kuoa, naomba uje uniozeshe. Ustadhi akasema subhanallah, Wewe si nimekuozesha mke wa pili juzi tu. Ikabidi akatoa loudspeaker akaiweka kwenye, lakini tayari yule mke alikuwa ashasikia. Sasa kawa anaangania. Sasa sema hapana, wewe bana, uwezo wako mimi naujua. Ni choka mbaya mpaka vutia mchuzi, utakwenda motoni shekhe, wacha mambo hayo. Pia anataka kuongeza mke wa tatu. Kwa hiyo unapotaka kuongeza mke wa pili, uwezo kwanza, uwezo wa mfuko, mambo ya nafaka, matumizi haya, kumlisha mkeo, kumvisha mkeo, kumimarisha siha kwa kumtibu mkeo, kumpamba mkeo au wake zako. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni sihatul jasad, afya ya kiwiliwili, afya ya mwili muhimu. Uwe na afya ya kuweza kuwahudumia wake zako muhimu. Na kwa bahati mbaya wagonjwa wengi siku hizi, mtu aweza kaa miaka 10, 12, 15 hata hajafanya walau mumarasa, walau mazoezi ya kuwa physical fit. Vidume wengi siku hizi kula kulala, afya zinazorota. Walmumarasa tuqawiyu aljisma, na mazoezi yanafanya mwili kuwa na nguvu, afya kuwa na imara na uimara. Kwa hiyo afya ni nguzo ya pili ili uadilifu upatikane. Nguzo ya tatu, alfaragh, nafasi. Wanawake wanahitaji muda ili upate kuamiliana nao, inahitaji uwe na muda wa kutosha. Usiwe kama ndege usiotulia kwenye mti mmoja, utawatesa wake zako. Kwa hiyo mume akitimiza hizi nguzo tatu ama masharti matatu haya, basi tayari ruhusa kwake kuongeza mke wa pili. Na wengine wakasema inawezekana iwe afya yako imara, inawezekana uwe una nafasi ya kutosha ya kuamiliana vema na wake zako, lakini ikawezekana mfuko wako haujajaa, ila yule unayemuongeza mfuko wake yeye umejaa. Ikiwa atatoa hiari aridhie, basi vile vile sheria inakuruhusu wewe kumwoa mke kama huyo, lakini isiwe mtindo. Kuna baadhi ya vijana siku hizi wanatafuta mashuga mami, eti mimi bana nimebahatika bana, zalla mentali. He, vipi? Mimi siulizi kuvaa, navishwa, nalishwa, napelekwa hospitalini. Mimi ni ile ibada ya tahajjud peke yake ndio kwake yeye karidhika. Hapana, ile kaida ya arrijalu qawwamuna ala nisa itaondoka. Kwa hiyo Muislam anapoweza kutimiza hizi sharti ama kusimama na hizi nguzo, basi huyu karuhusiwa aoe mke wa pili. Na kabla ya kuoa mke wa pili lazima afanye maandalizi ya kupita mtihani. Ukifeli kupanga, hakika umepanga kufeli. Idha fashilta an tanzima faqad nadhamta an tafshala. If you fail to plan, Surely you've planned to fail. Waume wengi wanaanguka kwenye kustarehe na zaidi ya mke mmoja kwa sababu zile nyendo zao ama mbinu zao ambazo kwamba wanazitumia wao kuongezea wake zao ni mbovu. Baadhi ya makosa, baadhi ya akhta ambazo baadhi ya waume wanazifanya pindi wanapotaka kuongeza. Ya kwanza, anaongeza mke kwa sababu ya kumkomoa mke wa kwanza. Wanisumbua wewe, husikii wewe, siku hizi hizi nitakuongezea mke wa pili. Basi mke anamwaikwa na machozi, analia, anakuwa mnyonge, ladha ya chakula inapotea, usingizi usiku hapati. Sasa anamuolelea ili kumtia, kumbe mke anayemwoa naye ni pasua kichwa hata kuliko mke wangapi? Sasa atafuta mwingine watatu ili amtie adabu mke wangapi? Sasa mwisho wa siku, badala ya kuwatia adabu wake zake, yeye ndiye anakuwa ni mwenye kutiwa adabu. Kisha wengine wanaoa kwa sababu ya fakhri, yaani nataka mtaani wengine wote wasionekane waume isipokuwa yeye. Shekhe, mimi kidume shekhe. Vipi? Mimi kidume, mwanionaje nyinyi? Mimi nina ngoma nne. Haya. Sasa kwa sababu anaoa kwa sababu ya fakhri, huyu anapata matatizo na kuwadhalilisha wake zake, kwa sababu nia ya kuolea yeye ilikuwa ni watu kumtambua kama yeye ni kidume. Jambo ambalo kwamba litakusaidia wewe kupata na kufaulu ndoa yako ya mke zaidi ya mmoja, jambo la kwanza ni uwe na tabia mzuri, akhlaq yako iwe mzuri. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa ardhah, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyaruhum linnisaihim, wakamilifu zaidi wa waumini kiimani ni wale wenye tabia njema zaidi. Tabia njema zaidi zinaingia katika jawanib zote za uhai wa mwanadamu. Wa khiyarukum khiyaruhum linnisaihim, na wabora wenu ni wale walio wabora kwa wake zao. Hauwezi kuwa mbora kwa mkeo ikiwa hujui kuzungumza maneno mazuri. Hauwezi kuwa mbora kwa mkeo ikiwa huwezi kumstahamilia yale mapungufu yake yeye kama mwanamke. Hauwezi kuwa mbora kwa mkeo ikiwa huthamini jinsia ya kike. Hauwezi kuwa mbora kwa mkeo ikiwa haumlindi dhidi ya shari mbalimbali. Kwa hiyo akhlaki yako na ubora wako ndio ambao kwamba utakuwezesha wewe kuweza kuwabeba wake zako hawa uliowaoa. Jambo la pili ambalo waume wengi wanakosa siku hizi ni kuwa na moyo mkubwa. Moyo mkubwa, sio moyo wa kibofu. Waume wengi siku hizi wana moyo wa kibofu. Ukipulizwa kidogo tu tayari papo ushapasuka. Uwe na moyo mkubwa wa kuwabeba na kuwahimili wake zako, kwa sababu wanawake wana tabiatul khuluqiyya, wanaziita psychological behaviors wa mombo, wana tabia zao za kimaumbile tofauti na waume. Yuko bwana mmoja siku alikuja kwangu akasema, Shekhe, mimi nifanyaje bana, nisaidie, mimi napenda sunna ya ndevu, lakini nipongeza mke wangu wa pili akanambia, sikiliza, mimi sipendi waume wenye ndevu. Sasa fanya hivi, kiwa kwa mke wako wa kwanza achia ndevu zako, ukija hapa kwangu nataka nione kipara. Haya, wewe unafanyaje? Unafanyaje? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilipoteremka zile aya za mwanzo za Suratu Tahrim, ya ayuhan nabi lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik ila akhir al-aya. Riwaya ziko nyingi za sababu nuzul ya maneno haya matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Baadhi za riwaya zinasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipatikaniwa kwenye kitanda cha Hafsa akiwa na Mariatul Qibtiyya. Sasa hapa sintofahamu ikatokea, Hafsa hakukubali. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili awe salama akamwambia Hafsa, basi hili ni kosa na mimi nishamwacha kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo Hafsa vikamtua, akaenda kwa Aisha kwenda kujifakhiri thamani ambayo kwamba yeye yuko nayo iliyompelekea Mariatul Qibtiyya kuachwa. Riwaya nyingine ilisema kuwa ni Aisha. Kwa hiyo ala ayati hala, Mtume alifanya jambo ambalo kwamba hakumaanisha, lakini alilisema na kulitamka kwa sababu ya kusawazisha. Unapomwona mkeo wa pili hapendi ndevu, mke wa kwanza anapenda, sijakwambia unyoe, lakini mpaka utafute mantiki ya kuweza kumsawazisha mke wa pili, hata kama ataziona ndevu, iwe ukaraha wake utampungua. Ahbabi alkiram, ni mengi ya kuelezana. Mlango wa kuoa mke zaidi ya mmoja ni mpana sana, ila nitawaombeni muniruhusu nikomee hapa. Mwenyezi Mungu atubarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.
Hii ni Mtoro TV.